Mwenyewe nilikuwa nafuatilia hapa.
Bwana, nilikuwa nafuatilia. Unajua Azam walitangaza kwamba mechi za msimu huu ni bure.
Za kazi.
Wakataka kupunguza watu uwanjani, wakajua kwamba itawasaidia.
Wanasema
Tushikilie hapa hapa wananchi.
Series.
Hapa hapa. Ili sasa bwana aendeleze. Amalizane na Yanga aanze na Mungu.
Ali wanasema hiyo bure ambayo wameiweka wale mashabiki wakiingia waenda kuwazomea. Ndio maana wameweka vingi.
Sisi kwenye mechi za Azam huwa hatuendi kuifuata Azam. Kuna mtu tunamfuata na anajijua.
Tuko naye mpaka mwache.
Mpaka mwisho wa ligi. Tuko nayo.
Pacome alitoka anachechemea pale. Pengine umepata ripoti yoyote?
Yes, na nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, saa hizi nilikuwa nawasiliana na daktari akaniambia akitulia atanipa hiyo ripoti yake. Kwa hiyo nafikiri kabla leo hatujalala tutakuwa tumepata ripoti ya wachezaji wetu wote. Sio Pacome tu, hata Azizi mwishoni ametoka akiwa anachechemea. Kwa hiyo daktari anatuambia ukubwa wa majeraha yao. Najua wana Yanga wana hamu ya kuona kwenye dabi tunatimia wote. Si ndio bwana? Kwa hiyo tuongeze dua, ripoti ije, ripoti nzuri na inshallah tuweze kuwapata wachezaji wetu wote kwenye mchezo mkubwa kama huo.
Ali Maxi Mpia Nzengeli, moto wake tangu amekanyaga Tanzania, tangu amejiunga na Young Africans umekuwa wa juu kweli kweli.
Sisi kama viongozi wa Yanga, unajua sasa hivi tumeanzisha tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Sasa hizi mwezi huu vichwa vinatuuma. Bwana wananchi, vichwa viwaumi. Yaani ukiambiwa uchague mchezaji bora wa Yanga wa mwezi nani? Vichwa vinauma. Umeelewa bwana? Ndio na siku na kuchanganya na yeye. Kwa hiyo sasa hivi level tuliofikia shekhe, sisi hatuzungumzi mchezaji mmoja. Ndio maana tukiamua chagua mchezaji bora wa mwezi wa Yanga kichwa kinakuuma. Kwa hiyo wana Yanga, kesho tunazindua zoezi letu la kupiga kura, nyie mtakwenda kuamua nani anastahili kwa mchezaji bora wa Yanga. Nyie mtaamua wa mwezi. Sababu sisi viongozi tumeshindwa. Vichwa vinatuuma. Kifikiria huku, ukiangalia huku, ukiangalia huku, mambo yanakuwa magumu shehe. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumzungumzia, kila mtu anamzungumzia.
Teka Konkoni striker mwenyewe.
Haaland huyo. Striker force.
Basi ongea na wananchi kaka.
Striker force.
Anaondoka.
Unasemaje?
Mchezo unaofuatia ni Novemba 5, tutacheza mechi ya dabi dhidi ya Simba. Ni mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya kuwa kubeba brand ya ligi yetu. Kwa sisi kama Young Africans huwa tunapenda kucheza michezo mikubwa na inshallah siku hiyo pia wananchi watakuja kufurahi hapa.
Pengine matokeo haya ambayo mmepata mliyatarajia?
Hauwezi ukatarajia matokeo mazuri unapocheza na timu aina ya Singida. Lazima kuwe na competition, lazima uwe na quality. Kwa mechi ya leo hii, Maxi Mpia Nzengeli kama alichukua mechi akaifanyia maamuzi. Goals ambazo amefunga ni goals ambazo unabidi mchezaji mwenye kiwango kikubwa kujitoa kwenye header, kupiga bakora aliyopiga. Kwa hiyo mjumuisho wa vyote hivyo ni quality yetu kuwa kubwa kuwazidi Singida, ndio unaweza ukapata matokeo. Lakini ukiwa quality yako ya kuungaunga, mechi na Singida ni kama unacheza utaona unacheza kama World Cup hivi. Lakini ukiwa na quality nzuri. Nilikuwa nimekaa na ndugu yangu Hussein, kanikimbia sio kaenda wapi, lakini nimwambia Hussein usijisikie vibaya. Wewe nimekufunga mara 3. Kuna mtu mimi nishamfunga mara 4 mfululizo hapo. Yeye mbona hajisikii vibaya, kila siku anaendelea kutamba. Na wewe endelea kutamba. Kuna mtu nimempiga mara 4 mfululizo.
Mfululizo.
Singida mara 3 Hussein anatoka anainamisha kichwa chini. Nikamwambia hapana, yani jambo ni wako Dar es Salaam hapa na wanaendelea kutubishia hapa hapa, tunabishana nao.
Lakini umewafunga mara nne na wako Dar es Salaam wanaondoka. Na Zaka yupo hapa hapa. Na kwenye Instagram Zaka anabisha kila siku.
Sasa hivi ametoa episode moja ndefu sana. Sasa hivi iko kama yani maelekezo ya Zaka anayoandika ni marefu kuliko episode ya Fast and Furious. Iko sasa hivi series ya 7 sio ya 8.
Na bado siri zinaendelea.
Zinaendelea, inaelekea yule. Sasa leo tuna mechi usiku. Wewe akamaliza.
Ukiangalia.
Na leo akitokea mengine atakuja kesho na mengine.
Bwana Kamwe, kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji kwenye klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki goli 6, leo tumemuona Maxi goli 5, lakini Pacome goli 3. Hizi karibu goli 14. Hapa kumeonekana kuwa sehemu muhimu sana kwenye kikosi cha Gamondi.
Sisi tulivyoambia hii ni map.
Mnakwenda sana dabi.
Map maana yake ni ramani yetu ya ushindi. Tulikuwa tunaangalia quality ya wachezaji wetu. Tulikuwa tunamwangalia Stephane Aziz, tunamwangalia Maxi, tunamwangalia Pacome. Hawa watatu hawa wote kiasili wote wanaweza kucheza namba 10. Lakini wana sifa zinazotofautiana. Kuna mmoja ni mzuri kwenye kudribble, kuna mmoja ni mzuri kwenye kushoot. Kila mmoja ana quality yake. Kwa hiyo ukiwaunganisha hawa watu watatu lazima uwe na uhakika wa kupata goli kwenye hiyo mechi. Lazima ukiwa unaingia mechi ya Yanga uwe na uhakika wa kupata goli. Kwa hiyo tumshukuru kocha wetu, naona ameendelea kuandaa wachezaji na ninaamini bado kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele inshallah.
Wakati tunampokea Ahmed Ally kutoka Misri alikuwa anasema wao sasa hivi dabi yao sio tena Yanga. Akiwa na maana wao wale wengine ndio dabi yao kwa National Line na watu wengine. Tarehe 5 mnaye. Ujumbe gani unampatia sasa hizi?
Ahmed Ally anakwepa kwepa dabi, anasema kwamba dabi zao sasa hivi National Rally na wengine huko, kwamba nyinyi dabi ya miaka 60 ya zamani huko, sasa hivi tena hakuna kitu.
Zamani atauona hapa Novemba 5, wala asiwe na wasiwasi. Yaani sisi katika mechi tunaisubiri kwa hamu ni hiyo ya Novemba 5, wala tusiwafiche. Wao warukeruke, lakini wajue hiyo ndio style ya Marage. Ni swala la muda tu kuiva. Tutakutana hapa Novemba 5 inshallah. Wala maneno yasiwe mengi. Wao waendelee kuongea.